Michimbuko ambayo wameipata. Hadithi moja inasema walikuwa wana vikao vingi sana wakati wa mvua. Yaani kila mvua ikianza kunyesha wanaweka, wanasema sasa safari hii tujenge nyumba. Na hii nyumba tunayoijenga itatusaidia mvua ikinyesha tusinyeshewe, maana hata miti nayo inateleza siku hizi. Wanaambia sawa. Mvua ikikatika hoja imeisha. Hawana tena. Kwa hiyo vikao vimekuwa vingi, na vikao hivi tukaviita vya umbea.
Oh yes.
Kanisa limeshindwa kutofautisha ibada na vikao vya umbea. Yaani wakati huduma ya ibada inaendelea, kanisa la sasa lina makundi makundi na vikao vikao kwa ajili ya kujadili. Wakati mwingine kuna watu wako hapo wanajadili tu kimo chao.
You have touched me, man.
Wewe unafikiri uko na watu na unaongea nao huko wanasema kaka naye
mrefu.
Oh yes, oh yes.
Kuna wengine wanasema hivi ni mkubwa, mdogo au mrefu tu.
Waliniuliza baba.
Ndipo tulipofikia. Wewe mhubiri unajua kuna watu wanaosikiliza Roho Mtakatifu sasa anene ndani ya mioyo wao, wanaanza kutafsiri wanachokiona. Wana wa Israeli walikuwa wameshakaa miaka mingi, zaidi ya miaka 430 wamekaa utumwani Misri, lakini Mungu alikuwa ametoa ahadi kwa wazee wao kina Ibrahimu, Isaka na Yakobo, akamwambia nitakuja kuwaokoa. Pamoja na kwamba watakwenda utumwani, ile ishara ya giza inaonyesha kwamba wataenda, watachukuliwa utumwani, lakini bado kwa sababu nimeapa kwa Ibrahimu nitaenda kuwatoa.
Amen.